إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Akhi almushahid, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kukaribisha katika kipindi chetu hiki, migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuweka wazi yaeleweke ile migogoro na tukaelezea athari zake katika jamii, athari zake katika familia. Tukafikia kusema kwamba matatizo, athari za migogoro ya ndoa sana zinapatikana, zinaonekana waziwazi katika maeneo ambayo dini ni chache, dini haikushika hatamu, dini haikupewa kipaumbele. Sasa leo tuko na mwendelezo wa yale ambayo tuliyabakisha ili tupate ufunuo zaidi, yani kupata kufungukiwa zaidi na kuelewa zaidi. Naam, tunakusudia kwamba dini ni ile mtu kuufahamu dini yake, ufahamu uliokuwa sahihi, na akishaifahamu yale aliyoyafahamu akawa anayafanyia kazi. Sio dini mtu anaambiwa ana dini lakini dini yake ni ile ya asatahia, ni ya juu juu. Muonekano wake anaonekana mtu ana dini lakini hana dini. Watu wa namna hii ndio wanaleta matatizo katika familia, hata katika mazingira yetu, katika jamii zetu, na hususan katika ndoa. Ndio maana twapigiwa simu tukaambiwa maustadhi ndio namba moja. Sasa ikiwa maustadhi ndio hivi, haya wasiokuwa maustadhi itakuwaje? Ustadhi ndio wewe, lakini una tabia mbaya hapo nyumbani, ndio chanzo cha migogoro. Dini umeisoma lakini huifanyii kazi. Haya hawa ambao ni maamuma kama wanavyosema watu, itakuwaje? Kwa hiyo fakathiran ma raaina ba'd almutadayinina man aswa'u nnasi muamalatan liazwajihim lianna ad-dina lam yakun indahum dhabitan musaytiran ala al-ahwa'i wan-nizaat wa innama huwa tuqusun bahita la tasmu biruhin wala tuzaki nafsan. Naam, watu mara nyingi tunaona baadhi ya watu ambao wanaambiwa wana dini, tunaona baadhi ya watu ambao wanaambiwa kwamba wao wana dini, lakini ndio man aswa unasi muamalata liazwajihim, ndio wenye tabia mbaya, wenye muamala mbaya kwa wake zao. Na ni kweli haya, kwa sababu sisi ni mashahidi, simu twapigiwa, twaona mtu ndio shekhe, ndio mwanachuoni, lakini kama ana wake wawili anavyopendelea upande mmoja ni hatari, anavyomtesa mtu, tabia mbaya ndio. Jamani, sasa hii na mashekhe ndio kudwa, ndio uswa, ndio watakiwa waigwe. Haya, wakiwa mashekhe ndio wenye tabia mbaya, nao wanaoitwa maustadhi. Sisi tushapigiwa simu maustadhi wengine na mambo ya ajabu majumbani, wallahi. Au wengine wanabeba majina tu ya ustadhi kutaka kuwaharibia maustadhi. Mtu hajafikia ualimu, ustadhi, ushekhe, apewa jina la ushekhe, alitaka nguvu nguvu, alafu anakuja kuharibu heshima ya mashekhe.
Anakuja kuharibu heshima ya maustadhi. Tabia mbaya hiyo, acheni bwana. Msiwavurugie watu heshima zao, msiwavurugie watu adabu zao kwa kuchukua majina alafu mnakwenda mnafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo baadhi ya ambao wanaambiwa wana dini ndio ambao wanaonekana ndio wenye tabia mbaya mno. Neno aswa, yani wana tabia mbaya mno katika muamala na wake zao. Naam, lianna dina lam yakun indahum dhabita musaitira ala alahwai wannizaat, kwa sababu dini haikuwa kwao wao ndio kitu cha kudhibiti, cha kutawala mapenzi ya nafsi yake. Kwa hiyo yeye hii dini haikumwathiri, ndio anatufanyia mambo ya ajabu ajabu namna hii, anakaa na mke wake vibaya. Kwa hiyo labda wale wanaouliza maswali, mbona fulani ana dini lakini mbona akaa na mume wake na mkewe vibaya? Dini huyo haikumwathiri, amesoma tu dini, kamaliza msaafu, wengine wamehifadhi na misahafu, vitabu vya fiqh vyote atakuhesabia vitabu 40 kasoma, lakini hajaathirika. Ana moyo mgumu huyo, anafanya mambo mabaya. Nazungumza hivi nina uchungu, maana mwaharibia wenzenu. Ndio maana watu wataka kwenda kuoa, mtu amejifunga funga akapiga kanzu yake, aambiwa hao maustadhi hao hawafai hao. Ni kutokana na tabia za maustadhi wengine. Maana Waswahili wasema aambiwa akioza nani mmoja akioza samaki kwenye tenga ni wote. Mimi siukubali msemo huu jamani, msituchukulie wote mkatuhukumu. Ni watu tu wana tabia zao mbaya, wamejiingiza kwenye ustadhi na ushekhe. Si maustadhi wala si mashekhe. Maana ustadhi hata akiwa na nguo ya ovyo ovyo, lakini tabia yake ni ile ya kiustadhi nzuri. Anafuata maagizo ya Mola wake, anafuata maagizo ya mtume wake, anafuata maagizo ya dini yake, hata kama kanzu ni hiyo hiyo kauka nkuvai. Lakini kuna maustadhi leo asubuhi kavaa hii, jioni kavaa hii, kabadilisha kubadhi hili, ana gari, lakini tabia mbaya. Na wengine huitwa masharifu, kuharibu usharifu wa watu tu. Sharifu lakini tabia mbaya. Allah tustiri kwa kweli. Naam. Kwa hiyo ni watu ambao dini haikushika hatamu kwao, haikuwaathiri dini, bali ni hali tu walizokuwa nazo wenyewe na nini wajua wao wenyewe. Yani mtu anakuwa la tasmu biruhin wala tuzaki nafsan, yani hiyo dini yao walioisoma haifanyi roho ikawa safi ikawa tukufu, wala nafsi ikawa safi. Na mtu anatakiwa, mtu akiwa ni mwanachuoni, akiwa ni shekhe, akiwa ni mwalimu, ustadhi, basi yeye awe na tabia nzuri, watu wanamuiga wao. Lisanul hali afsahu min lisanil maqal, lugha ya vitendo inaeleweka kuliko lugha ya nini? Kuliko lugha ya maneno. Kwa hiyo kuna wanaosema kwamba innaka la tuqni'i nnasa biislamika fi kutubika, wewe huwezi kuwakinaisha watu kwa Uislamu wako ulio kwenye vitabu vyako. Umejaza nyumba mavitabu, Sahihu al-Bukhari kila chapa unayo, Sahihu Muslim kila chapa unayo, sijui Sahihu Tirmidhi, sijui sunatu nini zote unazo, tafsiri za mashekhe zote unazo, umejaza nyumba imejaa makabati vitabu vya dini, akida imejaa hapo. Lakini sasa tabia yako si nzuri, elimu hii haikukutengeneza wewe. Kwa hiyo elewa kwamba wewe watu wanakuiga kwa sababu ushapewa jina, wewe ni shekhe, wewe ni ustadhi, lakini tabia yako ni mbaya. Sasa elewa kwamba innaka la tuqni'i nnasa biislamika fi kutubik, wewe huwezi ukawakinaisha watu na Uislamu wako ulio ndani ya vitabu vyako. Hapana, innama tuqni'u nnasa biakhlaqika fi mujtamaika au almujtama, utawakinaisha watu wa kukubali katika nini? Tabia zako kwenye jamii yako au jamii kwa ujumla. Watu watakinai, wataridhika, watafurahika. Kwa nini? Kwa tabia zako. Uislamu ni tabia bwana, sio mavitabu tu. Kuna watu wana mavitabu kila kukichwa wanunua vitabu tu, kila kukichwa wanunua vitabu, matabu namna hii, mijalladati, lakini tabia zao mbaya, hawana busara, hawana heshima na wenzao, hawana tabia nzuri. Naam, algharbu la yarifu lislamu illa biakhlaqi. Wa magharibi bwana, Na wa magharibi ndio wengi makafiri, ndio wengi ambao si Waislamu. Hawa watu hawa la yaarifu lislama illa bi akhlaq, hawaujui Uislamu ila kwa tabia zako. Uislamu wako wanauangalia katika tabia zako, wala sio kanzu yako nyeupe sana na kofia yako nyeupe sana na kubadhi lako la shilingi 100,000. Hawa wanaangalia tabia zako. Kwa hiyo hawa wanaangalia tabia zako, tabia za Waislamu kwa ujumla wakoje. Kun multaziman ya akhi, ya akhi, kun multaziman, kuwa mtu mwenye kulazimiana na dini yako, tabia za dini inavyoelekeza. Wakad nabahana arrasulu sallallahu alayhi wasallam. Hapa napazunguka sana ili watu wajirekebishe na waelewe mamigogoro pia hayapatikani sehemu ambayo dini imeshiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzindua, anasema kuhusiana na kuwa na matabia mabaya mabaya, watu wakadanganyika kwamba mimi kwa sababu nina pesa basi mimi nitapendeza, watu watanipenda. Hapana. Mtume anasema innakum lan tasau nnasa biamwalikum walakin yasauhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Naam, maneno haya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba pesa zenu wala haziwashughulishi watu. Watu wanaweza kuwa wanakuja kwako, unaona nakupenda, ni njaa tu, wale watafuata hela njaa tu bwana, lakini wala hawakupendi kwenye nyoyo zao kutokana na tabia zao. Lakini tabia nzuri itawafanya watu wakupende hata kama huna hela. Haya sasa ni yale mahaba ya kikweli kweli, yani na ile bastul wajhi, uso mkunjufu, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, wa husnul khuluq. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza namna hii. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa na tabia nzuri na dini ndio hiyo tuliyozungumza kwamba dini ni ile ambayo umeisoma ukaifahamu, ufahamu uliokuwa sahihi, alafu taalimu din, mafunzo ya dini ukayafanyia kazi. Sehemu yenye mambo kama haya, watu kama hawa ambao wamejaa hivi, sio wale wa dini ya asatahia, ni ya juu juu, amevaa ana nani ngozi ya kondoo lakini moyo wa chui au wa mbwa mwitu. Hawa ndio wanaharibu mambo hawa. Shekhe aitwa Sheikhul Kabir, lakini hapo kwake nyumbani ndio hapakaliki, mke hana raha, tamani adai talaka. Migogoro ya ndoa na utatuzi wake ndio maudhui yetu. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ma khala baitu min almashakili hatta baitu nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, hakuna nyumba ambayo inakosa matatizo. Hakuna nyumba ambayo inakosa matatizo. Ma khala baitu min almashakil, hakuna nyumba ambayo haina matatizo. Mtu akwambia sitoka na raha, hatuna matatizo, muongo. Vipo vijitatizo vilundelunde vidogo vidogo. Asema hata baitu nabii sallallahu alayhi wasallam, hata nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ambaye hakuna aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ana tabia nzuri kulikoni huyu. Allah akamsifu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia nzuri. Niambie mwanangu, ukisifiwa na Allah mwenyewe, Allah mwenyewe ndio anakusifu, anasifu kitu, ujue hicho kitu si mchezo. Sasa Allah akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia nzuri. Walakin ma khala baitu min almashakil hatta baitu nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nyumba ya mtume yenyewe pia ilikuwa na matatizo. Hebu tupate mapumziko mafupi, alafu nitakuja kukueleza matatizo gani yalikuwepo katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, mazilna maak fil hawai mubasharatan, tuko pamoja na wewe tunaelimishana. Balighu anni walau aya. Hiki kichache nilichokuwa nacho ndugu yangu na kufikishia, usije ukanambia mimi ni mwakijo. Watu wa pwani kule wa hasa Tanga, mwakijo yani tukasema ni mchoyo na kunyima. Maana elimu haitakiwi kufichwa bwana. Tuambizana ili nyumba ziwe nzuri, twawatakia wenzetu kheri, na sisi lazima tuombee Allah tusije tukawale maustadhi wa kuvuruga, tuwe maustadhi wema. Tuombeeni dua bwana, dunia ina mambo hii. Naam, tumesema kwamba Mtume pamoja na kusifiwa kwake ana tabia nzuri, lakini yeye ni mwanadamu, sayyidu bani Adam. Naam, nyumba yake pia ilikuwa na matatizo. Kwa hiyo aghlab ya nyumba hazikosi matatizo, baina ahliha hata buyuti ahli alfadli wassalah, hata nyumba za watu wema, watu tunawaona kwamba wao ni watu wakubwa wenye akili kubwa wenye busara, pia zilikuwa na matatizo. Kwa hiyo usivunjike moyo ukaona nyumbani kwako kuna matatizo ukaona mi matatizo tu, ila tu jitahidi ujue kwamba matatizo hayo yanatokana na nini. Na alafu kwa wale ambao hawajaoa, kuna kitu kinachosema kinga ni bora kuliko tiba. Alwiqayatu aula min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Wale ambao hawajaoa ni wengi, wengine nawaona kwa macho yangu. Waangalie ni vitu gani ambavyo wakivifanya mamigogoro haya ya nyumba hayatotokea, wasikurupuke tu. Waangalie kwamba hapa nikiingia hapa mmefika, hakuna cha gogoro wala nini. Sio aingie sehemu akiingia akikamua kitwa na mwiba. Kwa hiyo hata nyumba za watu wema, walakina ahlul fadl wasalah la yatrukuna al-umura tasiru ala ma yuhibbuhu ash-shaytan bal yata'awadhuna billahi minash shaitan wa yuslihuna ma bainahum wa yubtiluna kaida ash-shaytan. Qala ta'ala innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Nenda kaangalia Araf 2:201. Nyumba za watu wema pia zilikuwa na migogoro, lakini hawa watu wema la yatrukuna al-umura tasiru ala ma yuhibbuhu shaitan, hawaachi mambo yakaenda kama anavyotaka shetani. Maana shetani yeye hataki watu watulie na wake zao, hataki watu watulie na waume zao, hataki familia zitulie. Yeye ataka kuamsha nini? Kuamsha zogo tu, migogoro kutoka katika nyumba, ndio raha yake. Hataki umoja yeye. Yeye hataki watu washikamane. Kwa hiyo nyumba za watu wema migogoro ilikuwepo, walakinahum la yatrukuna al-umura tasiru ala ma yuhibbuhu shaitan, lakini walikuwa hawayaachi haya migogoro haya yakaendelea, yani mambo yakenda kama anavyotaka shetani. Maana shetani yeye mambo yeye ataka migogoro tu. Na wewe mwanadamu pia ukiwa wewe wapenda migogoro, migogoro wasababisha migogoro tu kwa watu na nini, ujijue na wewe ni mwanadamu shetani. Maana shetani anatokana minal jinni wal ins, anatokana na majini na watu, minal jinnati wan nas. Sasa na kama na wewe wapenda migogoro gogoro, wasababisha migogoro kwenye nyumba za watu, we ni kishetani wewe, kishetani mwanadamu, kishetani mtu. Kwa hiyo hawa walikuwa hawaiachi migogoro ikaendelea, bali yataawadhuna billahi minash shaitan, walikuwa wanataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu awahifadhi na shetani. Ikitokea migogoro tu tayari, ikitokea migogoro tu tayari wanafanyaje? Wanakumbuka. Wanakumbuka nini? Wanakumbuka aya inayosema innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Naam. Kwa hiyo wanakumbuka kwamba oh, huyu ni shetani huyu. Kwa hiyo wanakumbuka, wanataka hifadha kwa Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanarudi, wanakuwa wako makini. Naam. Hawa ni watu wale watu Watu wema, watu ambao wameisoma dini wakaielewa na wakayafanyia kazi mambo ya dini, aya za Allah wakazifanyia kazi kama hii. Tadhakaru, wanakumbuka. Naam, tutoe mifano, tusiseme hivi hivi kavukavu, tutoe mifano kwamba haya hawa watu wema ambao wazungumza kwamba nyumba zao pia zilikuwa na matatizo ni wapi, Baba Kirwasha? Kwanza nimesema kwamba hata nyumba ya Mtume haikuwa salama, ilikuwa na migogoro, lakini ilikuwa anaimaliza kwa sababu yeye alikuwa ni mwenyewe ni mtaalam, ndio kiongozi wetu wa kuigwa. Fahadha Siddiqu Abu Bakri radhiyallahu anhu, huyu hapa Abu Bakr. Abu Bakar, nani asimjua Abu Bakr? Khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa Mtume wa kwanza baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo akashika ukhalifa. Abu Bakar, nani asimjua Abu Bakar ubora wake? Nani asimjua? Sasa huyo Abu Bakar, sikiliza kwake nyumbani na yeye kulikuwaje, lakini naye akafanyaje? Ndio wale aliowazungumza Allah, tadhakkaru faidha hum mubsirun. Allahu akbar! Sio wewe, sijui nizungumze nini. Wewe hapo nyumbani kwako kukitokea migogoro, imetokea migogoro, labda mkeo ndo kasababisha. Sasa wewe baada ya kuituliza ile migogoro ukaitengeneza, na wewe wageuka shetani. Baada ya kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, ukakumbuka ukarudi ukamweka sawa mkeo, au mgogoro ulitokana na wewe mwenyewe bahati mbaya kama mwanadamu, ukasema a'udhu billahi minashaitani rajim, yani tatadhakaru watarji, yani unarudi nyuma, shetani. Sasa wewe nao, wewe tusbihu shaitanan, na wewe wawa ni shetani. Baada ya kuyatuliza haya, wewe ndio wayaongeza. Baada ya kuzima moto, uzime moto, wewe ndio tushilu nara, unauwasha moto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini yote nini? Ni kwa sababu waziu dini, dini ni iko juu juu tu, lakini watu wenye dini ni haraka sana kurudi, ambaye anaifahamu dini yake kweli kweli na anayafanyia kazi yale ambayo ameyasoma. Sasa huyu hapa Abubakar, yeye hakuwa kama watu wengine kwamba gogoro hata kama amelianzisha yeye, maana hapa katika maneno tukokuja alianzisha gogoro ni huyu mwenyewe Abubakar. Lakini akarudi kwa sababu waziu dini upo umejaa malian. Naam. Fahadha Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakari huyu hapa tumzungumzie kwake nyumbani kulikuwaje? Sasa kwa Abu Bakari kulikuwaje? Kwangu mimi Baba Kirwasha. Kwa hiyo Mama Kirwasha naye kama aangalia Africa TV basi ajue na mimi pia nakosea Baba Kirwasha. Na wale watazamaji wangu pia nawapiga picha ambao nao Baba Kirwasha pia akosea. Ukiona mmeleta kamgogoro je, Baba Kirwasha naye mwanadamu pia akosea. Lakini nashukuru na niombeeni Allah nizidi kwa hivyo, nakumbuka nkarudi. Naam, lama arsala al-adyafa ila baitihi ma Abdurrahman waladi, Abu Bakar alipowapeleka wageni nyumbani kwake. Alikuwa ni watu wakarimu kina Abu Bakar, ndio maana hapa ameandikwa amemwandika famadha sanaa as-siddiqul karim, watu wakarimu. Alipopeleka wageni nyumbani kwake pamoja na mtoto wake Abdurrahman, maana alimwambia Abdurrahman, nenda na hawa wageni nyumbani, nenda nao nyumbani hawa wageni. Warafadha al-adyafu an yaakulu hatta yaatia Abu Bakar, wageni kufika kule walipewa chakula wakakataa kula mpaka aje Abu Bakar. Na ndio raha kwamba mwenyeji mgeni ale na nani? Ale na mwenyeji wake. Ndio raha kwamba wageni wamefika pale wenyewe waona raha, wale na nani? Wale na mwenyeji wao. Basi Abu Bakar yeye aliwaambia wageni, nendeni na Abdurrahmani nyumbani kwamba chakula kitakuwa tayari wakifika kule wale. Lakini wale wageni walipoona mbona mwenye nyumba hayupo, mheshimiwa hayupo, rafadha al-adyafu an yaakulu hatta yatiya Abu Bakr, walikataa kula mpaka aje nani? Abu Bakar.
Fayati Abu Bakri wa yarahum qad taakharu ani taam. Abu Bakari huyo akaja akakuta pale nyumbani kwamba wageni hawajala, wamekataa kula. Famadha sanaa as-Siddiq al-Karim, famadha sanaa as-Siddiq al-Karim, nini alifanya? Alichukua maamuzi gani? Alifanya nini alipoona ile hali? Mpendwa mtazamaji, sikiliza maneno hayo, usije ukashangaa kama kuna kamgogoro hapo nyumbani, katengeneze tu, ila tu usiwe ni ustadhi yule wa kuwapaka watu matope. Yaghdhabu ala ahli baitihi wa adhyafihi wa yuqsimu alla yaakul. Alipokuta ile hali kwamba wageni hawajakula, Abu Bakar alichokifanya yeye, alipata hasira, alikasirika, alimkasirikia mkewe. Kagogoro tayari yako, kagogoro tayari yako. Alimkasirikia mkewe na wageni wake akawakasirikia. Yani hapa kwamba mbona huyu mke hakuwaambia wale, hakuwahimiza wale wakala na wageni, kwa nini nao wamekataa kula? Ni kwamba hawa wageni kwamba waliambiwa wale hawa, lakini walikataa kula nao. Akakasirika kwa mkewe, akamkasirikia mkewe na akawakasirikia wageni. Ikafikia mpaka akawaambia wageni kuleni, lakini yani kama vile mimi sina raha na nyinyi. Na mpendwa mtazamaji, leo tuishie hapo. Katika kipindi kijacho tutaendeleza hii hadithi uelewe kagogoro kalikuwa vipi, alafu mambo yaliishia vipi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.